Tajiri.
Acha kufanya hicho unachokifanya, kitakuua. Tangu siku ya kwanza nilijua kuwa wewe ni mchawi. Hauwezi kuniua. Nilishakufa miaka kadhaa iliyopita nyuma. Uchawi wako hauwezi kukusaidia chochote dhidi yangu. Sana sana utamtia hasira tu nikuue. Toka.
Vipi, ulikuwa unaelekea?
Mizunguko tu. Si unajua usiku kukesha, mchana kuhangaika kutafuta maokoto. Akukuchi kuna kucha.
Okay. Mimi nilikuwa nahitaji nikuulize kitu kimoja. Kitu gani kilikukuta kipindi unapomfuatilia yule kijana mpaka ukaamua kuacha kumfuatilia?
Inaonyesha dhahiri umedhamiria kumuua yule kijana. Lakini kabla ya kuniuliza mimi, kamuulize mkuu wako nini kilichomkuta. Yule baba hana mbambamba. Sio mbabaifu yule. Wanatafuta kudanji eh? Naliona jeneza nyuma yako, nengeneka hivyo hivyo. Shoboka shoboka tu. Atakukuta ya kukukuta. Alapi dada mwenye komwe, chula wa kichawi, piskali. Utajua hujui.
Bosi, kumbe upo huku. Nilikuwa nakutafuta sijakuona. Chai tayari.
Tangulia nakuja. Hata iweje, mimi kwako ni mtoto tu. Napokosea nastahili msamaha wako. Ujana, pesa zikanifanya nisahau familia yangu. Nisipokuomba msamaha wewe, nitamwomba nani mama? Walau katika hizi siku zako chache zilizobakia, nahitaji kuwa karibu na wewe mama.
We tena ukome, ushike adabu yako mbwa we. Unanitabiria siku yangu ya kifo?
Hapana, sikuwa na maana hiyo. Maana yangu ni kwamba mwisho wa siku mimi na wewe inabidi tuwe sawa mama. Machungu uliopitia kipindi unanizaa, machungu uliopitia kipindi unanilea. Kwa nini usifaidike na utajiri wangu mama?
Lelele.
Sikutarajia kukuona mtaani kwangu, imekuwa ghafla.
Mama yangu anaishi huku mtaani, kwa hiyo nilikuja kumsalimia.
Mbona hukuwahi kuniambia kipindi chote hicho?
Si unajua tena muda mwingine tunakuwa na mambo mengi sana, lakini si mbali, ni nyumba ya tatu kutoka hapa nafikiri. Kwa hiyo kama hutojali tunaweza tukaenda kumjulia hali.
Kwa nini sio hivyo? Hello? Basi sawa, sasa hivi nakuja hapo. Sawa sawa. Bwana, si nilijisahau kabisa. Nimewacha mafundi hapo wananifanyia marekebisho ya gari yangu. Mimi nadhani kwa mama tungeenda siku nyingine kwa ajili ya muda.
Sawa, haina shida.
Okay. Basi ngoja mimi niwawahi hao mafundi bwana.
Haina shida.
Inakuwaje wazee?
Fresh.
Good.
VEVO unyama?
Da, unyama sana.
Da, paki pembeni mwangu tuongee.
Inakuwaje?
Da, fresh ndugu yangu. Ila mwangu nashukuru sana. Shemeji yako kajifungua salama na pia sasa hivi nimejifunza kwa ile tukio, sasa hivi naunga lodi bwana.
Unajua sisi vijana tunahitaji pesa kuliko kitu chochote kile. Na ndio maana mimi nikatoka hapa Mlandizi na kwenda Dar es Salaam kutafuta pesa. Inabidi tuhangaike kwa njia yoyote ile ili tuweze kumiliki pesa vijana.
Ni kweli. Lakini mbona kwenye msiba ndugu yako hujatokea?
Nilikuwa nje ya nchi, ndio nimefika hivi, naenda kuwapa pole nyumbani.
Ah, sawa. Basi poa, mimi ngoja niendelee kuunga na shikaji hapo.
Poa.
Sawa.
Shikamoo mama.
Kuwa na upate yako. Mdogo wako amepata matatizo na taarifa umepata, lakini ukustuka. Sawa, yeye haijalishi, labda ulikuwa na kazi zako. Msiba, mdogo wako amefariki. Hivi katika hali uliyokuwa nayo wewe ya kimaisha, mimi wakuchangisha kweli watu wana kijiji hapa nichangishe hela ili mdogo wako afuate aje kuzikwa hapa? Sawa, msiba umeletwa hapa nyumbani, na mbona ukutokea kuja kwenye mazishi? Leo unatoka huko sijui na mgali wako sijui na nini, unakuja hapo unafuata nini? Unamfuata nani wewe? Eh? Sasa sikiliza nikwambie, ukiendelea kuja hapa na kuachia radhi, na kuachia radhi bila chenga. Niache na umaskini wangu. Toka. Toka!
Lakini mama,
Lakini mama nini? Una mama kama mimi wewe? Wewe una mama yako sio mimi.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula jabula sonwabile Thandana ayibazamile uzahlukanisa ayibahluleka abaphansi bavumile.
Mwanangu, nini tena hiki? Na wanga wangu wote sijawahi kuona kitu kama hiki.
Muda.
Muda?
Muda umefika.
Ebane, naitwa Director Kakoso 009. Ukisema director unamaanisha director wa Big Boss. Niko hapa kwa niaba ya kutoa sharap na shukrani kubwa sana kwa mashabiki zetu ambao walikuwa wakifuatilia series ya Big Boss. Lengo kubwa la kuwa hapa ni kuwajulisha kwamba hii ndo episode ya mwisho katika season 1. Hivyo kitu kizuri kinahitaji muda. Kwa hiyo tuliandika mpaka kuishia hapa. Sasa tunaenda kujipanga kwa niaba ya kutoa season 2. Cha kufanya ni kuendelea kuwa karibu na channel ya CLAM VEVO ili uendelee kupata vitu vizuri, na ninachokiamini ni kwamba season 2 ndo tunasema kwamba Big Boss inaenda kuanza. Hizo zilikuwa ni lashalasha.